Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz ana kila sababu ya kuendana na jina lake mwenyewe, na ndio maana ukiangalia vidani ambavyo amekuwa akivaa katika shingo, saa, pete, vingi vinakuwa ni vya diamond ama vya almasi. Ametueleza gharama ambayo ametumia kutengeneza pete zake 10 ambazo amekuwa akizivaa mara nyingi sana kwenye video zake ama kwenye picha. Tumekuwa tukimuona kwamba katika vidole vyake vyote 10 kuna pete, na hizi pete zinatengeneza majina. Katika mkono wa kwanza vinakuwa na maneno SIMBA kwa maana ya Simba, alafu mkono wake wa pili anavipanga vikiwa na maneno CHIBU, jumla inakuwa 10. Kupitia Insta story ameshare gharama ambayo ametumia kukamilisha kutengeneza hizi pete zake 10 katika mikono yake, na amesema 200K for the fingers na kuandika hashtag Simba hashtag Chibu, kwamba dola 200,000 kwa ajili ya vidole peke yake. Sasa ukibadilisha kwa shilingi ya Tanzania inakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 461. Kwa hiyo anasema kwamba hiyo ndo gharama ambayo ametumia kutengeneza pete zake hizi 10 zinazotengeneza majina ya Simba Chibu ambazo amekuwa akizivaa katika vidole vyake. Noma kweli kweli. Hapo hujajumlisha gharama ambazo ametumia kwenye saa, cheni za mikononi na shingoni. Ana invest pesa nyingi sana katika jewels. Ni Diamond Platnumz, lipi linamshinda katika haya? Because he got money. And by the way, Diamond Platnumz yuko Nigeria. Jana tu ameshare video akiwa katika mitaa ya Lagos kwenye gari, na inaonekana yupo na Mbosso vile vile. Sasa haijulikani amekwenda kufanya nini Nigeria. Akishare zaidi tutakuletea taarifa kitu gani ambacho kimempeleka Nigeria. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.